Naam, waligani Feti wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri tukopa kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kem kem kutoka huku na kule, mara ni hapa peke yake. Nikumbushe tu kwamba bado hujasubscribe, kusubscribe na kutana on notification, lakini pia isiishie kwako tu ili swala. Hakikisha basi una watu ambao umewafanya na wao wakapata kuijua kindakindaki Fety Media. Sababu mambo tuliyokuwa naye huku ni ya moto kuliko unavyofikiria wewe. Subscribe utakuja kuona matokeo yake hapo baadaye. Lakini wacha nikumbushe kwamba tuna habari za michezo, burudani, mikasa na mambo mengine mengi mengi, matukio hapa na pale. Hakuna kitu ambacho unakuja ukakikosa huku Fety Media. Mambo ni moto, mambo ni mengi, muda ni mchache. Baadhi ya muda niko na ndugu yangu Bwana Jerasi na kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalieni kwa siku ya leo. Tuwe pamoja sambamba kwa ajili ya kuendelea kuanyaka au kunyaka hayo au hizo news zote kutoka hapa Fety Media. Big news kwa siku ya leo imekuwa ni awesome day baada ya kuona miongoni mwa lebo kubwa ambazo zinatambulika kwa ukubwa, na mara nyingi naweza kusema lebo haina ukubwa huo kama wasanii ambao wanakuwa wanawasimamia. I don't know why, lakini ni kitu ambacho kinaonekana kweli ni watu ambao wana invest sana kwa msanii na sio kwa upande wao binafsi kwa lengo la kukuza lebo yao. Wana lengo la kukuza masuala fulani persona ya msanii kama msanii. Katika lebo hizo zote huwezi kuacha kuzungumzia lebo ya Too Much Money. Umeona eh? Too Much Money bwana ni lebo ambayo imeonekana ikisaidia vijana wengi sana, ikiinua katika upande mzima wa music. Lakini among the people au among of the guy ambaye amenyanyuka kupitia lebo hiyo ya Too Much Money, huwezi kuacha kumzungumzia Bwana Whozu Kibaba. Ndugu yetu huyo leo ameamka na kutupa taarifa au kutuarifu kwamba official yeye sio tena msanii wa Too Much Money. Haikuishia hapo tu, tukapata kuja kuona, I'm sorry, tukapata kuja kuona wale viongozi wa Too Much Money, namzungumzia Fred Vunjabei pamoja na Frank Knows, kwamba wamelipokea hilo swala na wameverify kwamba mtu kweli ashatoka na ameondoka bila kulipa chochote na hawatutaka alipe chochote katika lebo hiyo. Licha ya kwamba wengi wameuliza kwamba ina maana kulikuwa na mkataba kwamba huyu akijitoa alipe, either amejitoa au mkataba umeisha. Kwa maswali ni mengi mengi mno ambayo yamekuwa yakiendelea kwa sasa. Niko na mwenzangu mdau wa habari za masuala ya music, entertainment na nini. Tutazungumzia swala hili kindaki ndani ndaki ndaki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, mambo fresh kabisa. Yeah.
Kwema?
Kwema kabisa kama unavyoona mambo yanaenda.
Ndio.
Yeah.
Unadhani kwa nini lebo ya Too Much Money haikuwa na ukubwa kama msanii ambaye au ambao walikuwa na wamiliki?
Mimi nadhani lebo Too Much Money ni lebo kubwa afu ni lebo ya watu wenye hela. Unapozungumzia Fred Vunjabei, Frank Noise ni watu ambao wanafahamika, wafanya biashara wakubwa. Kwa hiyo mimi nadhani tu ni swala tu la msanii. Mwanzoni alikuwa anaipush fresh, lakini tunaona nyimbo zake za hapo katikati hatujaona ile yani kwenye kuitaja kuirelease yani, ushaona? Yeah. Ila ngoma alikuwa anatoa na zinaenda. Unaona kama ya masupusupu si ashindwe pepo atoke. Yaani ngoma fulani kali sana ambazo hata mtaani zinapendwa, lakini ile yeye kuintroduce ile kuweka nini zile jingo zao alikuwa hajaweka, ndio maana hatuja kwa kipindi kile yani hajasika, lakini ngoma zao zimeenda. Yeah.
Hiyo pia ni investment ambayo walikamua bana, sisi kama label we don't want to invest kwenye our own label, let's focus on your artist, tukupush ufike sehemu basi ndio kai ni miongoni mwa mtu ambaye utafungua njia kwa vijana wengine. Don't you think iko kitu pia ni kizuri alichokuwa amekifanya, licha ya kwamba wao ni lebo, yani hawakukaa kama kibiashara sana kutaka kukuza lebo yao na mwisho wa siku kuamua kukuza artist kwanza watu wapate kumuelewa?
Yeah. Yeah, pia afu wale ni kama familia. Unapozungumzia Whozu wale ni kaka zake. Kwa hiyo wanafanya kifamily. Ndio maana hata ile uhitaji usihitaji fresh tu. Unapiga collab unavyotaka. Si unajua zile? Yeah, kwa hiyo ndio maana yani walikuwa wanamsupport. Sio kwamba eti kama wapo level serious, yani ile kwamba masharti nini. Amna, yani wale ni kama walikuwa na support. Kuna Whozu na yule jamaa fulani anaitwa Odong. Ni watu ambao walikuwa wanasupportiwa pale Too Much Money. Yeah.
Kwa upande wako, kwa kiasi gani ambacho umeona pengine Too Much Money imesimama na kumfikisha pahala fulani ndugu yetu huyo?
Ah, mpaka walipofika ni sehemu kubwa mpaka kuweza kummiliki kwanza Madam Wema, na maana ni mtu naye ambaye ni mtu mzito. Si kwamba ile kinyonge, yani ukizungumzia Wema ni naweza nikasema ni Top 3 ya watu maarufu Tanzania upande wa kike Wema Sepetu mkosi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo inaweza kumpatia. Kwanza ukimwangalia Whozu tofauti na zamani, sasa hivi ana hela. Kwanza wale ndio wamemtoa. Kwa mpaka walipomfikisha pale ni jambo kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Tunamwona wapi ndugu yetu huyu Whozu baada ya kutoka katika lebo hiyo ya Too Much Money?
Mimi binafsi Whozu namuona mbali sana kwa sababu Whozu ni mtu ambaye anajichanganya. Unazungumzia magoma fulani hivi ni mshike huyo atoke. Yaani magoma ambayo anaenda yani ana trend, yani amefanya ngoma nyingi sana 2024. Kikweli nimpe maua yake. Ikiwepo mimi mwenyewe naikubali sana ngoma yake ile Niteme, masupu supu si nini, nikienda sehemu kuna vibe huwaga na enjoy sana. Yeah.
Pia wamezungumzia kwamba kutokaji wa msanii huyo ni kwamba ametoka just for free, yaani ametoka bila kutoa ile charge yoyote ambayo pengine wengine wanatoka kwenye lebo walikuwa wanafanyaje, wametoka. Unafikiri pengine hiyo sababu ni kumaliza contract yake au pengine ametoka tu sasa hela kujitoa?
Ndio maana kama toka mwanzo nilivyosema, yani pale wale pale walikuwa kama familia. Sio kwamba walikuwa wanafanya kazi, ila ni familia tu ambazo zimekutana, zimeamua kumsupport mdogo wao. Yaani watu wana hela, yani sasa hizi hela zetu tuziweke.
Sasa kama waliamua kumsupport wao, azungumze kwamba ametoka na hajalipa chochote na hatutaki alipe chochote,
Huenda labda kuna sehemu anataka aende level nyingine ili watu wajue kabisa huyu yupo free au anataka management.
wanamfungulia njia zaidi
Yaani mtu anaongea hivyo mradi apate hata management nyingine ambayo itajitokeza, Whozu tunamhitaji.
isiwe na ile
Isijulikane kama yupo katika lebo afu anabanwa. Unajua mtu kumtoa mwingine, huyu yupo kwenye lebo sasa ningemsupport. Kwa hiyo kuna watu labda wanataka support zaidi ya pale. Kwa hiyo ndio hivyo, yeye ndio maana amekuwa amefunguka hivyo kwamba mimi nishatoka huku ili aonekane ni msanii ambaye anajitegemea. Yeah.
Tujamuona ndugu yetu akifanya makolabo makubwa makubwa ya artist kutoka nchi mbalimbali Afrika hapa. Unadhani pia lebo ilikuwa haina uwezo huo au pengine ni wakati tu haukuwa au kufika?
Mimi nadhani ni wakati tu ulikuwa bado hujafika, lakini lebo ina uwezo, lebo ina hela. Unapozungumzia Vunja Bei ni watu ambao wanafahamika Tanzania nzima, wana maduka Mbeya, wapi. Sasa sina imani kama eti hawana hela, wakati kuna watu tu wasanii tu ambao hatujafahamu kama wana hela au vipi, lakini wamefanya collab na watu wakubwa. Dayna Nyange amefanya collab na Davido, ushaona. Sina imani kama Diana
Pia wanazungumzia sababu za yeye kutokufanya collab na wasanii wengine kutoka sehemu mbalimbali pia ni kutokana na lebo yake kubezi zaidi watu ambao wanaimanage, ni kubezi zaidi kwenye masuala ya biashara za masuala ya nguo nguo.
ni biashara. Yeah, na pia unaangalia na msanii ashafikia level gani. Kuna msanii mwingine anasumbua tu ndani haya. Unaweza ukapiga collab na msanii nje lakini isiende popote pale. Lakini ukafanya na humu ndani ikaenda. Kwa hiyo ndio hicho. Watu wengi sana wanaangalia hivyo wasanii, hawaangalii tu imradi tumefanya ngoma na mtu wa nje basi. Yeah.
Okay. Nikushukuru sana kwa time yako, kwa wewe mdau ambao ulikuwa umeungana na sisi Fety Media kutoka tulipokuwa tumeanza mpaka hapa tulipofikia. It's honor kuwa na wewe. Ni heshima kubwa sana. Endelea kuwa na sisi, hofu hutojutia kwa chochote kwa lolote. We love you so much. Until next time, bye bye.